Kaka, kwanza pole sana na msiba uliotokea.
Nashukuru sana, ameshapoa. Namshukuru Mwenyezi Mungu, ndio.
Yeah. Tunaona msiba umetokea ghafla sana, wengi wameshtushwa sana na tukio hili. Kwa upande wako ulipopokea taarifa, ulipokeaje taarifa kwa upande wako?
Kwa kweli nilistuka kwa sababu taarifa imekuwa ni ya ghafla, afu mzee wetu alikuwa haumwi. Imetokea tu ghafla, amepata maradhi ya ghafla akiwa yuko kazini.
Taarifa mimi niliiona mida ya saa 10 jioni hivi, na kwa sababu ni brother yangu, halafu ni familia moja, mume mwenzangu, yani mume mwenzangu, nikampigia simu mato wangu nikamuuliza, akasema naye hajui. Baadaye tukaona tena kwenye post yetu ya group la chama cha muziki cha Mdata kwamba bwana kafariki, kwa sababu juzi alikuwa Tabora, ameingia jana ya. Na sisi wote ni nyumbani kwetu Tabora pamoja wote. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba nimeumizwa kweli.